Hadithi hii ni yatupa mwongozo udhu wafuta madhambi. Sikiza kwa makini sasa hapa. Udhu yafuta madhambi. Hatua kwenda msikitini yafuta madhambi. Kukaa tu msikitini kungojea swala yafuta madhambi. Je, mtume hafuti dhambi? Je, mtume hafuti dhambi? We uje tena usogopa kwenye mimbari ya mtume swalla sallam useme Muhammad futa madhambi? Ni nini? Umesoma ibara assalamu alayka ya mahi dhunubi, salamu ikushukie wewe ewe mfutaji wa madhambi. Muhammad hafuti madhambi. Yaani udhu futa madhambi, wewe tu kutembea kwenda msikitini hufuta, itakuwa Muhammad tena unena hivi hivi, Muhammad hufuta madhambi. Ajabu, angalia watu hawa waipenda kusema jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliita Muhammad, shekhe lake hamuiti, hunena shekhe langu, lakini Mtume hamuiti, muita kavu kavu. Sijui kwake yeye bora Mtume na shekhe lake bora nani? Kwa sababu yeye shekhe lake si Mtume, shekhe lake ni huyo shekhe wa Shakahola. Yaani haoni aibu Muislamu tena wewe wasimama kuelimisha watu unene kilma kama hichi, Muhammad futa madhambi? Ha! Wallahi, ikiwa si Mtume Muhammad hakuna kinachoweza kufuta madhambi. Kitu cha kwanza sababu ya kufutiwa madhambi sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakiswihi kitu chochote kufuta dhambi ikiwa hakitaungamanishwa na Mtume Muhammad. Hono udhu lao si Mtume Muhammad hatungeujua. Hono msikiti lao si Mtume Muhammad hatungeujua. La Alkaba, la msikiti, la chochote. Hakuna chenye utukufu kwa Mwenyezi Mungu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusibabaike kuambiwa hey, Muhammad futa madhambi. Hey, asiopita. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamanini, katika Qur'ani atuelezea vizuri. Walau annahum, sikiza hii aya, walau annahum idhalamu anfusahum, lao wao watazidhulumu nafsi zao, kwa maana wakafanya madhambi wakakosea, jauka, watakuja mpaka kwako wewe Muhammad. Wakija, na hii ndio wanazuoni ametuambia kazi muhimu ya wewe utakapokwenda Madina ni hini. Ukienda Madina kazi muhimu fastaghfirullah. Ukienda kwa mtume kazi yako ni kuleta istighfar. Lakini haitoshi, kama Mwenyezi Mungu alisema fastaghfirullah lawajadullaha tawaban, ingekuwa rahisi kama wakieta msamaha na mingi wasamehe. Mungu asema bado fastaghfirullah, kisha wastaghfara lahumur rasul. Msamaha hupati kwa wewe kutaka msamaha mpaka na mtume akuombe. Je, kuna anaifuta madhambi kama Mtume Muhammad? Lakini asofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kujua kima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo hayo hufika mpaka mtu akasema Muhammad, Muhammad ni nani? Na utakuta Mungu huwaonda wakenda wakawaambia watu la yusminu wala yughni, mheshimiwa sijui fulani saa.